Salamu alaikum, mwenzio shadata.
Mistari ya vina, mikato ya kimbelembele na swaga kama zote.
Sina thamani kama njiti ilotumika, sili zangu zote nje umezianika.
Ice Boy, rapper Bongo Fleva anayevutia sio tu kwa nyimbo kali bali kwa uvaaji wake.
Mona Lisa, Mona Lisa, mwenzako ninakuita,
Nirvana inaangalia mpaka kilichopo kabatini mwake. Vipi kuhusu mitumba?
Navaa mtumba kwa sababu ndo unique. Nikinunua dukani mara nyingi naonaga nafanana na watu.
Mona Lisa, Mona Lisa, mwenzako ninakuita, Mona Lisa, Mona Lisa, oh. Moyo wangu unakuita,
Habari, mimi ni Deogratias Kitama, kipindi ni Nirvana, nusu saa mambo yote yanayopendeza kuhusiana na mitindo, yani fashion, sanaa, urembo, bila kusahau staili za maisha. Wiki hii inatokea hapa maeneo ya Slipway Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye Slipway Hotel, ambaye nakutana naye ni mmoja ya wasanii ambao tunawapenda na kuwafahamu sio tu kwa muziki, lakini vile vile katika mambo ya mitindo, mambo ya kabatini. Hii ikiwa ni wakati ambapo tunafahamu kwamba biashara ya muziki nchini Tanzania inazidi kukua siku baada ya siku, na tunawapenda wasanii hawa ambao wanazidi kuwa wakubwa kwa majina, sio tu kwa ajili ya kazi zao za kimuziki, lakini vile vile jinsi ambavyo wanafanya mikato yao ya fashion. Leo nipo naye mmoja ya vijana ambao tumekuwa tukiwaangalia kwa muda mrefu hivi sasa. Ameanza muziki tangia mwaka 2016 mpaka hivi sasa amejizolea mashabiki lukuki ambao wanafuata sio tu style yake ya kuimba, lakini pia jinsi ambavyo anatupia mitupio mikali kabisa. Si mwingine bali ni Ice Boy, my boy.
Yeah.
Inakuwaje?
What's up, bro?
Shwari.
Shwari.
Finally man, finally.
Finally, and I'm happy.
Karibu sana, karibu sana. You deserve to be here.
Thank you.
Tunafurahi kwamba upo hapa.
Yeah.
Tumekuwa tukijivunia kuona jinsi ambavyo unakuwa katika style yako.
Yeah, sure.
Nadhani hivi karibuni kama wiki 2-3 hivi nilisema kwenye redio kwamba wewe ni mmoja wa wasanii ambao nadhani kwa wanaume unavaa zaidi.
Ukae babu, ulizua vita hiyo.
Unasema nilizua vita kwa sababu gani?
Wasanii wamenichukia sana. Nimepata DM za wasanii wengi na mashabiki pia wengi. Yaani wanaona da ni Udeo kweli ndo yani kaona mwisho hapa. Kasahau mablaza wote na nini, nikamwambia it's about time.
It's about time. No, kitu ambacho nilimaanisha ni kwamba labda kwanza kabla sijafika huko niambie wewe uliipokeaje?
Yeah, it's about time. Mi binafsi nilipokea ni kwamba kwenye mazungumzo ya watu wengi wanapoongelea habari za fashion walikuwa mi binafsi kweli wananisahau.
Yeah. Yeah.
Though watu wengi wananikubali nikionana nao au nawasaidia kwa namna moja au nyingine, hata wasanii pia.
Right. Right.
Industry nzima inavalishwa na mdogo wangu.
Right.
You see? So ni stylish ndo anavalisha industry.
Yeah, una mdogo wako ambao ni stylist ambaye pia yeah.
Yani ukija behind the scene ya video za watu nyingi, mdogo wangu ndo anavalisha.
Yeah.
So means mimi navaa zaidi ya hao wasanii wengine wote. Kwa sababu mdogo wangu anaporudi na nguo na anaitwa Elifaya.
Right. Anaitwa nani tuambie tena? Elifaya.
Naziangalia mimi afu ndo bwana inampelekea mtu fulani, kwa hiyo na maana nikiitaka naichukua.
Yeah.
Watu waliipokea kiukubwa sana, tofauti na ambavyo wewe labda ulikuwa umeiongelea. Wewe ulikuwa umeiongelea, yani umewafahamisha yani watu the way you feel and the way you see.
Kama comment, kama kusema comment, yes.
So because you got respect, watu wanaheshimu kwa sababu ni muda mrefu unaongelea mambo unaongelea mambo ya fashion, unafuatilia, una inspire vijana.
Yeah, of course, yeah.
Umenisoma. So vijana wengi waliosikia ile kauli, walipata tabu sana.
Vizuri sana. Lakini nilichomaanisha hasa ni kwamba wewe ni mmoja wa wasanii ambao unaona kwamba unaenda out of the norm, yani unaenda nje ya box.
Yeah. Yeah.
Na baadaye kidogo nitakupa fursa wewe mtazamaji wa Nirvana kwenda kuangalia kilichopo kabatini kwake Ice Boy kwa mara ya kwanza. Najua hajawahi kupata nafasi hii.
Yeah.
Lakini ni ule utofauti. Na mitindo nataka sana kujaribu vitu vya tofauti.
Yeah.
Hii style, nikiangalia style yako, utaniambia zaidi, lakini nikiangalia sana naona kwamba is very retro, is very vintage.
Yeah.
Unavaa vitu ambavyo vipo timeless. Yaani kwa mfano unapovaa hivi hapa leo, hata baada ya miaka 20 ukivaa hivi
Yeah. Mtu akija hawezi shangaa.
hauwezi kushangaa kwa sababu it's timeless, unajua.
Yeah.
Na mimi kwangu hiyo ni zaidi ya fashion, hii kwangu ni style.
Mapenzi lopoteza, muda nilopoteza, siwezi sema niteleza, moyo ulinituma.
Wakati nataka kufahamu zaidi, umekuwa Dar es Salaam, Lakini pia naambiwa kwamba umekuwa sehemu nyingine kama Iringa, umekuwa sehemu nyingine kama wapi?
Yeah. Yeah.
Arusha ulikuwa unasema?
Iringa, Mbeya, Mwanza, yeah.
Mbeya. Ah, okay. Hizi zimechangia kiasi gani katika kumtengeneza Ice Boy wa sasa? Kwa sababu nikikuangalia labda nikuulize kwa nini nimekwambia hivyo. Nikuangalia kwa dhani kwamba ungekuwa umekulia Arusha zaidi.
Yeah.
Especially sababu Arusha ni moja ya mikoa ya Tanzania ambao wanapenda sana retro vintage style.
Ndo mambo ya Sehemu namba moja ambayo nahisi ambayo inapenda mambo ya nguo ni Mbeya. Hata wauza nguo wote Dar es Salaam kama ulikuwa hujui. Vijana wengi wanaouza nguo wana inspire, wanaouzia nguo wa mabisho wote unaojua wanatokea Mbeya. Hawa akina Chi, sijui Sharobaro wa Insta, akina Elifaya wote wamezijulia nguo hii njia ya huku.
Okay.
So ina maana vijana wa njia ya Mbeya hii, Iringa, Mbeya ndio sehemu yenye mitumba mingi na Arusha pia. So watu wa kule hawavumi, lakini kuna nguo nyingi ambazo ziko kule ambazo zina style za watu wengi sana hata wa Ulaya.
Kumbe hawavumi lakini wamo. Unadhani kwa sababu gani? Ama kwa sababu kuna mpaka pale?
Boda ya nahisi kwa sababu ya boda. Mtumba ujue Mbeya unaweza kwenda mtumbani ukakuta Gucci original, ukakuta sijui Versace original.
Zinatoka wapi? Dar es Salaam mbona hatuzioni?
Ndo hatujui sasa. Ila Dar es Salaam zipo Karume sio sana.
Au zinatoka Malawi labda, zinatoka.
Nahisi nchi za jirani wakipewa misaada huko mitumba na nahisi ndio inaingia hadi Tanzania.
Aha.
Yeah.
Wewe unavaa mtumba?
Navaa mtumba kwa sababu ndo unique.
Yeah.
Yeah, nikinunua dukani mara nyingi naonaga nafanana na watu. Hata nikinunua dukani huwaga napenda ninunue kile kitu ambacho ni cha tofauti na ni thamani sana. Na kwa kwetu huku so rahisi sana. Huwaga naagiza nje mara moja moja nikipenda kiatu cha hela nyingi ambacho ni kizuri cha tofauti, lazima ni hela nyingi yani.
Yeah, of course.
Kwa hiyo lazima niagize nje. Ila kwa hizi nguo za kawaida huku lazima nitafute nguo vintage kama unavyosema.
Yeah.
Natafuta vintage na vintage huwezi kupata madukani. Ni mara chache dukani, labda plain tu za nguo za rangi moja zile ndo afadhali.
Yeah. Yeah.
Ila nguo za maua nikinunua kesho nitamkuta na shabiki yangu pia kavaa.
Yeah.
So means yani wewe mwenyewe hata usingeniita tena.
Afu inakuwa haifai.
Yeah. Asalamu alaikum. Mwenzio shadata.
Naomba unipeleke kwenye namna ambavyo Ice Boy kabla hajawa Ice Boy alikuwa ni mtu namna gani?
Yeah.
Nikikuangalia kwa mbali, nikuangalia vizuri nakuona kama ni mtu mwenye aibu hivi.
Hamna, aibu sina. Mimi ni mstaarabu tu.
Okay.
Ya kabla aibu sina.
Hauna aibu, mstaarabu.
Ustaarabu, si unajua labda watu wengi ambao wastaarabu unaweza ukawa huna aibu, lakini ule ustaarabu wako wa kuongea, kupanga maneno, mtu anaweza kahisi kama ya ningekuwa na aibu nahisi hata muziki nisingefanya.
Kama una aibu.
Watu wengi wanaomchukulia Ice Boy, wengi watu wangu nilowazoea sana hawajawahi kuona hiyo kwangu, kwa sababu mimi ni mcheshi na wachekesha kila siku, na watu wengi wanajua mimi napenda fashion, napenda kuvaa since I was young. Yani hadi mama yangu anajua. Hata kipindi cha sekondari najitambua, nilikuwa ada zangu zile nikipata lazima niingie Karume huko Mbeya huko, lazima niingie Karume. Mimi sekondari nimesoma Mbeya Iyunga Boys.
Unasema Iyunga.
Ya wanangu wa Iyunga wanajua, yani uniform zangu zile.
Mbeya Iringa nakufahamu kidogo, kwa kutajitaja maneno nakuwa nakumbuka.
Ya nimesoma Iyunga Boys. Kwa hiyo ina maana yani fashion ilikuwa kila Jumamosi lazima niruke ukuta, yani hadi walimu wangu wanajua niende Karume nikatafute nguo. Yani nikirudi shule nguo za nyumbani haziruhusiwi, lakini mimi mwalimu alikuwa ananiruhusu. Sababu nilikuwa na yani lazima yani utaniua. Nilikuwa kipindi hicho hata siimbi, siingii studio kurekodi, lakini ni mtu akiniona tu anajua da, huyu jamaa msanii huyu. Huyu jamaa msanii, hapo nyimbo sina. Ya nakumbuka mara ya kwanza nimekutana na Vanessa Mdee. Tulikuwa tuko kwenye tour za Kili Music enzi sana, miss sana.
Na miss sana. Na miss sana. Una miss Vanessa kama unavyo miss mimi?
Mimi nimezidi na hii. So yani alikuwa ananilazimisha imba wewe, unachelewa wewe. Yaani wewe ukiimba ni video moja tu ushaiti.
Like,
Biki na kaba, fanya kama unajikuna, unajikuna, kama unajikuna, unajikuna.
Ukiwa na wivu niache naye.
okay. Kwa suala la kuimba lilikuja kama matokeo ya wewe kuwa na muonekano wa kisanii. Na kwa sahihi nikisema hivyo?
No, swala la kuimba ni what I have.
Okay.
Yani na kitu ambacho lazima niwaelimishe wenzangu.
Maisha saizi lakini yanaendaje?
Mungu anasaidia hivyo hivyo.
Najua una familia, una mtoto, una tatu yake pembeni.
Tattoo ya mtoto wangu pia ninayo, na mtoto ninayo wa kike, that's life.
Yeah, hongera, hongera, hongera sana.
Lakini yuko anaishi huko na mama yake, na mimi mwenyewe niko na struggle kwa sababu I'm still young.
Anaishi wapi?
Nairobi.
Ah, okay. Niona simu kwa amekupigia kuna wakati.
Aliyepiga sio yeye.
Lakini umemsave kama yeye.
Hawa wadau.
Ice Boy nipo naye hapa, napiga naye story kuhusiana na muziki lakini vile vile mitindo, huku tukifahamu juu ya uhusiano wa karibu sana katikati ya dunia hizi mbili. Tupo wakati ambapo watu tunawapata muziki sio tu kwa ajili ya uimbaji, lakini vile kwenye namna ambavyo wanavaa, namna ambavyo wanajiwakilisha kwenye jamii.
Yeah. Yeah.
Nikikuangalia na kufananisha sana na mmoja wa wanamuziki icons wakubwa kwenye muziki na Tupac Shakur.
Yeah. Yeah.
Nitashangaa ukiniambia kwamba hauna mhamasisho mkubwa sana kutoka kwa Tupac Shakur.
Ah, nao mkubwa sana na ndio maana hata pia kwenye mavazi yangu waga simsahau.
I knew it. Yeah.
Ya kwenye dress code zangu zote nitavaa, ila lazima nirudi old school. Nikirudi old school lazima nimwangalie Tupac kwa sababu ni moja kati ya watu pia walikuwa wanapenda fashion.
Yeah.
Alafu bahati nzuri ndo nimefanana naye, sijapenda mimi. Kwa ambao wananunaga waga wao tu, mimi sijapenda, sijawahi kujiedit.
Right. Ndio ishakuwa yani.
Alafu ujue bahati nzuri au mbaya, na ninafanana na mtu ambaye ananyoa upara. So mimi siwezi kujiedit. You know, yani nikiingia saluni naambia bwana nyoa zote. Ananyoa zote nimeshatoka. Ah, ningekuwa labda nafuga nywele ningekuwa najaribu kuedit nywele size fulani kila siku, lakini it's a blessing, you know.
It's a blessing.
Mimi mwenyewe waga nafurahia na nahisi na konga mioyo mashabiki wengi sana wa Tupac kwa sababu I'm real bro, you know.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Well, tunafurahi sana, mimi pia nafurahia uwepo wako hapa.
Yeah.
Hivi sasa basi tutapata nafasi ya kwenda kuona kilichopo kabatini kwake Ice Boy. Style yake kama ambavyo nimekudokezea kidogo is very retro, is very vintage, yani mavazi fulani ambayo hayaishi utamu, sio bigijii, mavazi ambayo old school style fulani hivi kiarusha arusha wangesema, na nategemea kuona vitu vingi sana, so twenzetu.
Yeah. Eh, Kiarusha. Let's go.
Mona Lisa, mimi mwenzako ninakuita ya Mona Lisa, oh, moyo wangu
Well, tupo naye Ice Boy kuangalia kilichopo kabatini. Ice Boy, tunataka kuona sasa kwa undani zaidi mikato yako.
Yeah.
D D D D D.
See my things.
See your things. Wow.
Eba, vitu vyangu having'ai. Sijui eti jinsi na vitu vya tofauti tu ambavyo mara nyingi napendelea kuvaa. Ukinikuta navaa nini zile labda full, waga mara nyingi unakuta na nguo za rangi kama hizi.
Aha, hiyo inakuwa ni kama full suit zile.
Ya, hizi ni full suit
Alafu hizi siku hizi zipo kwenye trend sana hizi.
sana. Hizi nilinunua kutoka nje, nilizibook online. So ni full yani yenyewe inakuwa na shati old school fulani kama hip hop hivi, sio hip hop ila pensi ya kibisho.
Yeah. Alafu hizi unakuwa unavaa na sneakers fulani hivi ndefu labda.
Sneakers ndefu au kama hii fulani au hata hii niloivaa.
Ehe, like this, ehe. Au kama ukiwa au hata hii transparent au nyeupe tu plain, unajua.
Yeah. Nyeupe plain ya.
Na kuna nyingine zinakuwa na kofia yake. Yaani inakuwa hivi na hivi alafu inakuwa na kofia yake juu.
Yeah. Ina kofia juu. Kwa mfano kama hii kuna kofia yake moja waga navalia ni ya kitenge nilishona.
Yeah. I like this. Guys, kama wewe ni kijana wa kisasa, hizi full on suit za summer hizi ni moja ya style ambazo zinawika hivi sasa na unapaswa kweli usitafute.
Ah, yeah, ukikutana na hizo kuna zingine hizi pia. Hizi ni za nylon, hii ni cotton.
Ah, okay, lakini in the same style bado eh?
Yeah, hii nylon ila hii ina kofia juu unakuta.
Hii na kofia.
Hiyo unaona kofia.
Nice. I like this.
Full.
I like this a lot. I like this a lot.
Au mkute yani mtu kavaa yani ni vintage yani ya.
Umkuti mtu anavaa, yeah.
It's vintage sawa.
Lakini kwenye mashati yako vile vile kitu ambacho kwa tunazungumzia kuna a lot of vintage prints kama kwa tunazungumzia, unaona hizi unajua ni mashati fulani hivi.
Yeah, hizi ya.
Zamani mashati yao yalikuwa yaitwa uji uji.
Uji uji fulani.
Uji uji. Kwa uji uji is back on trend.
Is back yani ana suruali zake ujue unakutana na suruali kama gazeti sio gazeti.
Kama yes, yeah. Kwa hiyo material yake ni very soft.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuvaa kwa kama Dar es Salaam yetu hii.
Dar es Salaam la sana.
Of course saizi kuna kimvua, lakini siku zote kunakuwa kuna jua jua hivi, joto joto kama hivi.
Siku za nyuma zote zingine la unapigwa na joto kiasi hicho.
Ehe.
Yeah.
Haya yanakuwa ndio yenyewe uji uji vintage haya mimi naita.
Ni vintage fulani.
Unaona inakuwa yanapendeza kabisa.
So waga kidogo yanaleta utofauti na ufanani sana na watu yani.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni kwenye Mashati.
Kwa sababu unaweza ukapata shati kama hii moja ukapata labda na jeans yake ya vintage kama hii. So na jeans nayo iko vintage ina kara ambazo zinaweza zikaa ziko kwenye shati juu.
Yes. Yeah. Ripped. Hii kwa ungeweza kuvaa na hii, eh?
Yeah, hii unaweza ukavaa na hii. So ina rangi hizi kidogo.
Yes, ukapata na sneaker yako moja.
Ukapata na sneaker moja uko simple.
Yeah, maybe something ungevaa na sneaker gani kwa mfano hapa?
Hapo ningeweza kuvaa na sneaker hata hii.
Ushaona, eh?
Hata Nike, yeah, hii inachukua jeans yote yani.
Ambayo imepoa sababu yeah,
Kunakuwa mna rangi nyingi, unajua ukimechisha na labda inayofanana na marangi au unaonekana kama wengine.
Yeah. Yeah, inaonekana tuko too much.
Au jeans ziko nyingi. Sasa mimi kwenye jeans waga sipendi modo sana na mara chache kunikuta nimevaa modo.
Ah, unapenda inakuwa baggy baggy kidogo, inaachia.
Napenda suruali bag, yani napenda pana kwa sababu mimi mwembamba.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukinikuta kwenye suruali narudi kwenye old hizi pana mpaka chini, size kubwa kidogo ya.
Aha, okay, inakuwa pana, eh. Hii ni dondoo kwako kwamba kama wewe ni mwanaume ambaye ni mwembamba sana, bagi inakuwa inakufanya unakuwa fresh zaidi ya.
Ya afu pia napendaga jeans ikafunike yani ikafike kwenye kiatu chini. Unajua?
Naona na makoti vile vile kama yote vile vile.
Ya, na makoti.
Kama upo New York mzee.
Ah, makoti napenda yani.
Mbeya style hiyo.
Napenda makoti sana.
Nice, yeah.
Makoti makubwa makubwa ya tofauti.
Of course yana vibe yake tofauti. Naipenda hii.
This one.
Aha.
Yeah. Unaona kama hii koti fulani kama ya kupandia milima hivi.
Hii yani Kama kupandia milima hivi lakini ndio Unyamwezi wenyewe.
Lakini ukiwa kwenye event yani moja umealikwa, unajua umevaa vitu vyako vyepesi ndani, umeliegesha ili nje au koti za jeans kama hizi vintage yani hazina makelele mengi.
Eh. Ehe. Inakuwa imetulia. Jani, yeah. Let's go on shoes. Let's go on shoes. Na kwanza tukianza na hicho kiatu ambacho umekivaa, ni transparent, yani kinaonyesha ndani.
Shoes.
Kwa hiyo ukivaa socks ya rangi yoyote ile.
Yeah. Nikitoa socks kinakuwa kama kina rangi nyingine nikivaa.
Yeah.
So hichi waga nakipenda kwa sababu gani?
Wow.
Ni kiatu ambacho mimi nanunua socks tu.
Yeah. Na chenye
Kwa ina maana nikitaka kumechisha na nguo ya juu nanunua socks yenye rangi ambayo inafanana na nguo yoyote ambayo nataka kuivaa. Napenda buti kubwa kama hizi.
Mara nyingine boot kubwa kama hivi.
Yeah, napenda Nike kama hizi.
Okay.
Dig.
Napenda hicho
Hii simple eh?
cha rangi tofauti tofauti hiki.
Yeah, hii simple nayo inasaidia kwa mfano kama mimi naivaa mashati ya rangi rangi nyingi. Kwa hiyo unaweza nikawa kina fit katika kila nguo unayohitaji.
Na kinaubeba muonekano yani.
Yeah, kina rangi nyingi, kwa hiyo kina fit nguo nyingi ambazo zote naweza nikavalia nguo aina yoyote. Yeah.
Na crazy color fulani hivi.
Yeah, na masendo makubwa ya kibol, mara nyingi ukiwa casual unatembea tembea ndani wapi.
Safi kabisa. Au sio?
Yeah.
Unyamwezi mpaka ndani.
Napenda kupendeza.
Ice Boy, mimi nashukuru sana, nimefurahia sana mazungumzo yetu haya.
Yeah.
Nimefurahia sana kujifunza namna ambavyo unapendelea kuvaa, na bila shaka yule ambaye anakuangalia ameweza vile kuhamasika.
Yeah.
Una wasanii ambao unawafuatilia na unapenda wanavyovaa zaidi, iwe Tanzania ama iwe duniani?
Yeah. Yeah, mimi napenda fashion. So mtu yote ambaye anavaa kiutofauti, iwe Tanzania, wapo madogo wengine wako Mamoshi huko wapi, wanavaa tofauti. Yani wanavaa kama ulivyoniambia, hata ukiwa count 3 years mbele, 4 years, 20 years, unakuta bado hawaboi, yani hawavai vitu bubblegum.
Bado wapo yani.
So mimi hasa Ulaya, watu wa Ulaya wengi ndo nawaangalia. So wasanii ya sasa wale wana mitindo, wale wa Paris, wako Paris, vijana kibao wanavaa vitu vya tofauti. Watu wanaweza wakashangaa sometimes umevaa cheni nyingi. Sasa nikina kanunue cheni za Kariakoo zile nivae na wewe umevaa, tutakuwa hatuna utofauti bro. So I need to create vitu ambavyo mimi najisikia afu wewe upende. Navaa ninavyojisikia mimi as I told you.
Yeah. Naamini kwamba watu wanaelewa tayari.
Yeah.
Asante sana na wewe unayetazama, kama umehamasika ama una maswali juu ya style ya Ice Boy, mwanamuziki wa Bongo Flava na pia fashionista mkali kabisa, basi tumia barua pepe kwa barua pepe yetu nirvana@eatv.tv.
Yeah.
Kwenye Instagram tunapatikana @EastAfricaTV, kwenye Twitter @EastAfricatv na Facebook facebook.com/eatv.tv. Ice Boy, asante sana, nikutakia siku njema.
Yeah. Thank you.
Sema fashion.
Fashion.
Fashion. Hello na karibu kwenye Fashion.
News na mimi Deogratius Kitama. Sasa bana, mchele mmoja mapishi mbalimbali na suti moja staili za kuvaa mbalimbali vile vile ati. Hey, nikwambie hivi karibuni Weusi, kundi la muziki wa Bongo Fleva, walikuwa ni mmoja wa wasanii waliofanya maonyesho kwenye lile tamasha la Castlelight Unlock, na mavazi yao ilikuwa ni mijisuti hii kama ifuatavyo. Hizi ni suti za kisasa ambazo miaka hivi karibuni tumeona zikivaliwa sana na wanaume wa kisasa duniani, akiwamo Michael B. Jordan, ehe, yule mkaka kutoka ile filamu ya Black Panther. Sasa suti hizi ni kama mfano wa blausi hivi kutokana na namna ambazo zimeshikizwa hapo pembeni. Na kwa wale wenzangu na mie wanaweza kusema ka ndio mambo gani haya? Lakini ndio sasa huo mambo yanabadilika. Hebu tuangalie mbele. Sasa turudi kwa Weusi tena. Kwenye show hiyo kila mmoja alivaa rangi yake. Wakati Jinako akiwa na suti yake ya rangi ya machungwa, Nikki wa Pili yeye alikuwa amevalia rangi nyekundu, wakati Lord Eyes akiwa amechagua rangi ya bluu bahari, huku Joh Makini yeye akiwa na rangi inayofahamika kama turquoise. Sasa bana, hivi vile vile umeona video ya Harmonize ya ushamba, na yeye si ametinga suti ya namna hiyo bana. Ehe, yeye ya kwake ina rangi ya zambarau hivi. Ndiyo, ni Vanista, niambie sasa, we unaonaje kwanza juu ya suti hizi? Zimekaje kaje? Zimekaa poa au vipi? Na pili, nani anapendeza zaidi kati ya wakaka hawa? Nitumie maoni yako na kupiga kura yako kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv, lakini vile vile unaweza kucomment kwenye status iliyopo kwenye Facebook hivi sasa, facebook.com/etv.tv, kwenye Twitter ni @EastAfricatv, vile vile tupo kwenye Instagram hivi sasa @EastAfricatv. Mimi ni Deogratius Kitama, Fashion.